Njia pekee ni sisi tukijenge chama, tuwe na chama makini, chama ambacho kimesambaa nchi nzima, kimesambaa mitaani mwetu, chama cha wananchi walio safi na waliotimamu, walio tayari kusimamia rasilimali za nchi yetu. Haitoshi kusema CCM ni wezi wa kura kama wenyewe hatutajipanga kila mmoja kwa nafasi yake kuijenga Chadema ambayo inakwenda kuwa tumaini la kurekebisha nchi yetu. Tunataka tukija kuongoza serikali, tuongoze serikali yenye taifa lenye mshikamano na upendo.
Tatizo la maskini wetu sio kwa sababu Mungu hatupendi. Mungu anatupenda, ndio maana ametupa ardhi kilomita za mraba 945,000. Ametupa ziwa, ametupa mbuga za wanyama, ametupa dhahabu, ametupa nickel, ametupa tanzanite, ametupa kila kitu unachokijua duniani.
Sababu haya yote yanayozungumzwa, ukisema tatizo la siasa kutokuwa safi, mifumo ya kiutawala ya kikatiba ya kisiasa isipokuwa mifumo mizuri, huwezi kuwa na siasa safi. Mifumo ya kiuchaguzi kusipokuwa na tume huru, huwezi kuwa na uchaguzi wa haki.
Hatuwezi kuruhusu mwanamke yeyote apoteze maisha wakati wa kujifungua. Hatutakubali. Ni nini tunakwenda kufanya kama Chadema iwapo mtatupa ridhaa? Jambo la kwanza, tutakwenda kuwa na bima shirikishi ya afya, kuhakikisha wanaoweza kuchangia wanachangia, lakini wasioweza serikali inachangia.